Taarifa nyingine ambayo tunayo leo, wakati dirisha dogo la usajili likitarajiwa kufungwa rasmi, mabingwa wa Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba leo wamemtambulisha rasmi kiungo wao Clatous Chota Chama ambaye anarejea akitokea klabu yake aliyokuwa akichezea kule nchini Morocco. Kiungo huyo wa kimataifa raia wa Zambia amewasili leo Dar es Salaam akitokea kwao Zambia, ambapo mwanamichezo Nasibu Mkomwa alikuwepo uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kushuhudia mapokezi ya kiungo huyo.
Alex Lwambano, kila mtu anafahamu kwamba Clatous Chota Chama ametambulishwa rasmi kama amerejea ndani ya mnyama Simba, lakini wakatoa taarifa jioni ya leo Clatous Chota Chama atawasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club. Mimi nikafika airport kwa ajili ya kuja kumpokea na kupata picha mbili tatu na interview, lakini nilichokutana nacho nimekuta nimeachiwa manyoya, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunamuinda sehemu nyingine, lakini wao wakatumia njia nyingine ya kumtoa hapa uwanjani. Lakini nipo na jamaa ambaye amefanikiwa kupiga naye picha hii leo. Kwanza, Chama kweli amekuja nchini, na wewe ulipataje picha yake?
Ni kweli Chama kashatua, picha yake nimeipata sababu amewahi kutoka na ametoka kwa njia za kutatanisha au kutaka kumuonyesha sura yake.
Wewe ulimjuaje kama huyu ni Chama?
Mimi nimemwona live sababu nimemsogelea mpaka pale alipo.
Hapa wamemtolea wapi? Mbona sisi tulipokaa sipo ambapo wamemtolea?
Wamemtoa kwa kule nyuma, wamemzungusha kule nyuma, ndo akapanda kwenye gari, ndo akaondoka.
Na vyote ulishuhudia vyote?
Nimeshuhudia vyote mpaka anaondoka.
Kwa hiyo sisi wakati tunafanyiwa huo mchezo ulikuwa unatuangalia.
Hii ndio umekuwa kama umeufanyia uhuni fulani, lakini Chama kashatua na kuondoka kashaondoka. Ndio hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana Thomas Ngitu, mwandishi wa habari za michezo. Matukio kama haya kwa waandishi wa habari, mnafika airport kuja kumsubiri mchezaji, lakini zinatumika mbinu nyingine za kuhakikisha kwamba mchezaji huyo hakutena sura za waandishi wala kamera ama mic za waandishi.
Ya, hii naweza nikasema kwamba ni kawaida ya Simba. Hii sasa ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili kwa sababu hata kocha Sven wakati anakuja walifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba kwa upande wa waandishi tumekutana na changamoto katika kazi kwa sababu tumejitahidi kufanya kazi yetu, lakini Simba nao walikuwa wamejipanga zaidi kwa sababu kwa haraka haraka ni kama walikuja na gari nne, kwa sababu hata mwisho wa siku hata wenzao ambao nao walikuwa wanamsubiri walijikuta kwamba wamebaki midomo wazi, hawaelewi. So far tulikuwa tunajitahidi kufanya kazi yetu na kufanikisha, lakini kwa leo tumekutana na changamoto na changamoto kazini huwa zinatokea.
Alex Lwambano, hicho ndicho ambacho waandishi wa habari tumekutana nacho hapa airport wakati tunamsubiri Clatous Chota Chama. Na hii pia inatukumbusha matukio kama ya Mbuyu Twite wakati Simba wanamhitaji, Young Africans pia wanamhitaji. Mwisho wa siku Young Africans wakafanikiwa kumnasa na wakaja wakamvisha jezi ambayo imeandikwa Aden Rage, ikiwa ni jezi namba 4 mgongoni. Mimi kutokea hapa airport, Nasibu Mkomwa,